Uchaguzi wa tarehe 9, mimi kama makamu mwenyekiti wa chama nategemea utakuwa uchaguzi laini, mzuri, wenye taratibu na haki. Nategemea kwa sababu mafunzo tuliyoyapata kwa chaguzi zilizopita hayakuwa mazuri, ilikuwa ni dalili ya maisha ya watu kutaka kupotea tena, jambo ambalo chama cha ACT Wazalendo wamejitahidi, hawako tayari, lakini NEC ndio wanasababisha uchaguzi uharibike, na NEC kesho kutwa ndio itasababisha aidha uchaguzi uende sawa au uharibike. Sasa NEC nakwambieni, naitwa Babduni, ni maiti kwenenda, sina cha kupoteza isipokuwa kudai haki za wananchi wa Unguja na Pemba, sina kingine. Ninachoomba kutoa wasia, haiwezekani waungwana wenye heshima zao ikawa tukapiga uchaguzi jimbo moja kama vile paukwa pakawa. Lazima tufike mahali aidha tuheshimiane au tuuane. Tumejaribu kulinda heshima, tumejaribu kujitahidi kuepuka maafa. Mtakaosababisha maafa mengine yatokeo sio sisi, ni nyinyi. Tafadhalini tume ya uchaguzi, msijifanye viziwi, msijifanye hamfahamu. Yatakayotokea Konde itakuwa mfano kwa dunia nzima kesho kutwa. Dhamana ya uchaguzi huru na haki iko dhamana yenu NEC. Sasa jana na leo nimekuwa napewa briefing na viongozi wetu. Kumekuwa na suala lilokuwa halina maana, halina maana. Ati wakala wetu haruhusi kuingia na bolpeni na kalamu katika vituo. Ati wataalamu wetu wa chama wameuliza kwa sheria ipi? Hakuna. Kwa kanuni ipi? Hakuna. Mnaanza kuleta jeuri mapema. Nawaambia mawakala, kufeni vituoni, kesho kutwa ingie na ballpen na kitabu, muandike linalowezekana.